Baada ya video ya ABDU KIBA na Diamond Platnumz kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa pamoja, leo kumeibuka story nyingine mpya kabisa na yenye sura tofauti kabisa na watu wengi kudhania kwamba hiki kinaweza kikaleta kweli hiki ambacho kimetokea kwa ABDU KIBA sasa hivi, yani ule umoja wao kuonekana pamoja, kuenjoy pamoja, kunapelekea haya ambayo yanaonekana kwa ABDU KIBA sasa hivi. Nafikiri utakuwa ulikutana na video tangu weekend hii hapa imeisha, video ya Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwake akienjoy wimbo wa Sumu, na alikuwa na Ommy Dimpoz, Juma Jux, ABDU KIBA na wasanii wengine tofauti tofauti. Sasa video hiyo ilienda viral na watu wakazungumza, kila mmoja akazungumza la kwake kuhusiana na hiki. Wengi walipenda kuona huu upendo unaonekana pamoja baina ya wasanii wetu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanaonekana hawako vizuri au hawako sawa. So hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa ABDU KIBA sasa hivi utakuta amefuta ule utambulisho ambao unamtambulisha kama ni msanii wa KINGS MUSIC, na hili limeleta maswali mengi sana, watu kuanza kuuliza imekuwaje, nini hasa kimemkuta ABDU KIBA, au kuna nini ABDU KIBA anaamua kutengeneza attention kupitia hii, au anataka kufanya jambo gani? Kwa sababu mara nyingi ilizoeleka ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa akijitambulisha pia kama msanii wa KINGS MUSIC, na hiyo KINGS MUSIC Records bado imebaki kwa wasanii kama kina K-Tuga, lakini pia Tommy Flavour, Vanilla na wengine, lakini ukipita kwenye ukurasa wa ABDU KIBA hauikuti ile. Hiyo ndio imeleta sintofahamu, na mimi pia nikasema si vibaya nikusogezee hapa. Je, ni hili saga lililotokea weekend hii baina yake na Diamond Platnumz limemchukiza kaka mkubwa ALIKIBA kwa sababu ya reaction yoyote au ni nini? Au ABDU KIBA ameamua tu mwenyewe kuondoa utambulisho wa KINGS MUSIC kwenye biography yake? Tuendelea kulifuatilia kwa karibu na kuendelea kukuletea updates zote hapa. Lakini kama ukuishuhudia pia ile video ambayo iliyokutanisha ABDU KIBA na Diamond pamoja, ni hii hapa.